Naam, nipo Posta Stesheni, nimepata wasaa kuongea na Sheikh Ayubu. Mchezo ambao unachezwa leo, Simba dhidi ya Al Masry, lakini pia mtani wake naye pia yupo dimbani, Yanga dhidi ya Tabora United. Ana kipi cha kuzungumza katika michezo hii yote miwili? Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Vipi hali ndugu yangu?
Mambo ya Idi yameendaje?
Mambo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamaliza Ramadhani kwa neema. Baada ya kumaliza Ramadhani Mwenyezi Mungu atuletea neema ya mvua tena tupate mazao mengine baada ya kutumia. Tunekula viazi, tunakula miogo, lakini mvua akaleta tena Mwenyezi Mungu mvua, tunapata mahitaji tena mengine tunayotumia yote tena ndipo tule tena.
Bwana, Simba leo amejitupa dimbani dhidi ya Al Masry ugenini, na kocha wa Al Masry amesema kwamba anahitaji goli 5 kwa sababu anajua Benjamin Mkapa itakuwa ngumu kwake.
Hizo ni historia kwa kila kocha anataka kukutana na Simba lazima azungumzie maneno kwa kema makubwa sana au marefu zaidi, kwa kujinadifu au kujimambafai kutokana na klabu aliyokuwa nayo. Lakini kwa Simba kwa sasa hivi jinsi ilivyo, sisi kule tunatoka na pointi zetu 3, na atakuja hapa vile tena tunakuja kumtoa uzu tena hapa, tunampiga tena goli kama kawaida, tutachukua tena 3, tutazihesabu pale, tutakuwa na 6, yeye kama zake kutoka ataondoka tu. Yeye maneno yake azungumze kutokana ipo katika kitengo chake na tupo nyumbani kwake. Sisi hatuna wasiwasi katika mji wake, tushaingia hapa tuna siku 3 mpaka sasa hivi. Na tunatawala, tunajigamba, tunajinasifu kwa vyote palivyokuwa pale. Kufungwa ataka asitake atafungwa kwake.
Kamsimamisha Al Ahly na Pyramid.
Hiyo si hoja, ni vilabu alivyozoeana navyo huko. Sisi tushakutana na vilabu Kongo kuliko yeye.
Hivyo
Na alikuwa anazungumzia masuala kama hayo, lakini hamna hata mmoja aliyogamba.
ana advantage kwenye michuano hii kukutoa.
Ilikuwepo, si sasa hivi tunavyokuwepo. Sasa hivi tumebadilika kwa habari nyingineyo tena, si hali ile iliyokuwa nao zamani. Hakae sasa hivi aje vizuri sana. Sivyo hapa kwetu atachezea nyingi na kule kwake atachezea.
Wanakuambia kwa mpira ambao wameuona wa Al Masry na wakiangalia Simba ilivyokuwa inafanya makosa kwenye safu yake ya ulinzi, wanaitilia mashaka usikute kweli zikatimia 5.
Yeye anazungumza hivyo kwa makosa tunayafanya. Haya makosa tunayafanya mpaka sasa hivi Simba ipo wapi? Sipo kule ndo tunakutana naye. Sasa azungumzia atavokutana na Simba, sizungumzie makosa tunafanya nyuma. Hata sisi kila mechi tunacheza naye kuna makosa tunayafanya inabidi tuyabadilishe, tuwe katika msimamo mwingine na watu wengine watuone tupo katika kiwango gani kingine zaidi tunavyokwenda. Ndio asubiri leo saa 1 hataona kama yale makosa aliyofanya, afu kwa muoje waandishi wa habari, bwana ulifikia wapi na maneno yako uliyozungumza?
Kwa performance za wachezaji ambao unaona hivi karibuni walikuwa hawajaungana kwa asilimia kubwa, haikutilii hofu kuingia katika mchezo huu mkubwa licha ya ubora wa Al Masry?
Mimi wachezaji wangu naona kwa kuna mchezaji anaobadilisha mwingine.
Hapo pale wakina katikati walikuwa wapo wengine, walikuwepo pale mbele, wakina Elia Mpanzu walikuwa wanacheza dakika 0, mwisho wa siku wakawa na majeraha, lakini unasikia wako fiti.
Na nani? Sasa Elia Mpanzu tokeaje Simba na muda gani? Tokea mazoezini Simba si wapo naye pamoja. Pale kuna Mpanzu, kuna Kagoma, kuna Kibu mzee mkandaji. Unaona bwana? Anakuja hapa kuna huyu Ngoma tupo naye pale, Hami yupo, Kapombe yupo. Anakuja hapa Shabalala yupo kama kawaida. Anakuja Lole beki yupo. Na yule aliyokopo naye kocha sasa hivi kambadilisha, kuna beki mwingine yupo, ni mchezaji yupo pale ndani, lakini baada ya kuwa yule kuumia yule beki wetu, kuna mtu kamweka yupo naye mazoezini kama kawaida. Si ilishaka kwa watu wa Simba sisi tuwe na uoga kwa swala fulani, hakuna. Simba kwa kucheza na vilabu vikubwa kama hivi sasa tushavizoea. Simba ukimtajia klabu ile cha kikubwa, yeye ndo anampa anasa mzuri sana kwa kuchezea mpira kuliko majambo yote.
Yanga anajitupa karata yake hapa nyumbani, anacheza dhidi ya Tabora United. Ni mtu ambaye alishamtoa udhu siku ya kwanza, sasa hivi anarudiana naye tena na maneno yamekuwa mengi sana kuelekea mchezo huo. Unautazamaje mchezo huu wa nyumbani?
Kwa Yanga anacheza wapi? Anacheza wapi?
Anacheza Tabora huko Mwanza.
Tabora. Anatumia usafiri gani wewe? Usafiri gani?
Sijajua, aweza akatumia ndege. Katumia ndege.
Sasa hata ndege yake yenyewe visa anapata wapi ya kuendea? Ndege anayekwenda yeye kupanda visa anapata wapi ya kuendea?
Kapanda ndege mtani wako.
Sasa ndege anayekwenda yeye anaonyesha kitambulisho hata cha kupigia kura hapa na ndege unakwenda, sababu haina muhimu.
Kawafuata Tabora, kawafuata.
Mara kwanza yule alijinadhifu. Alisema mimi nakwenda vilabu vyote nafunga, Simba naibakia. Kumbe leo hii sasa hivi watu wanakaa wanamtazama ipo Mwanza.
Simba watu wanakaa na mtazamo kimataifa.
Yuko Masi.
Nchi 9 zinavokaa leo hii kukaa kumsubiri saa moja Simba na nguruma huko nchi za watu.
We.
Nchi 9. Na mwanamume huyo atavyoshuka pale dimbani kule tunaenda kunguruma na kuna watu wanakuja kumpokea pale Taifa Airport. Sasa hivi Simba ni badilika, acha kuizungumzia habari za kuzungumzia habari ya nyuma. Sasa hivi sisi tunakwenda kimpira. Tunakwenda kiusome habari za mpira. Habari ya kuzungumza hao wanapiga kelele. Sasa leo mimi naomba kuuliza kitu kimoja. Hiyo unauliza Yanga anacheza Tabora. Hao Yanga wanacheza Tabora, anayesimamia mpira katika nchi nani?
Si TFF.
Ha?
TFF na bodi ya ligi.
TFF anasimamia, rais wa TFF anaitwa nani?
Wale Skalia.
Karia. Huyo Karia sio unataka kumtukana wakasema si mechi hatuchezi. Sasa leo mechi gani ndio kucheza anayesimamia Karia?
Wamesema wacheze dhidi ya Simba.
Wale ndio kama nakwambia kuanzia wazee wao waliokaa kwenye vilabu wale vikutano kitu gani, upe wao kimpira tofauti. Kwanza wanavyozungumza maneno ya kumtukana Karia vitu vile, kwanza Karia wanamuonea zaidi na vile akili zao nakuwa ni ukitizama kimakosa zaidi wanavyofanya. Huyo Karia wanamuonea. Wale wazee hata kama watamtukana Karia, Karia wale hawezi kuwashtaki sababu wale TFF majina yao hayajulikani. Pale anajulikana engineer na wenzake wote waliopigwa kula pando na ikaa pale. Wale wanaojulikana na engineer. Kama engineer maneno wanazungumza bwana engineer umkute katika mikutano yao wale. Yupo tofauti kabisa. Wale wanamtukana kama mechi ya wachezi. Sasa leo anacheza Tabora. Rais sio ndo huyu Karia.
Unataka kusemaje, unawaambiaje mashabiki wa watani wenzako?
Sasa naona maneno wanazungumza hana mwelekeo na hajulikani kitu gani alichokizungumzia. Wewe unasema Karia si hatumtambui na ajiuzuru. Leo unacheza ligi hiyo hiyo Tabora, msimamizi ni huyo Karia. Sasa pale kuna mtu mwingine kajiuzuru. Sasa kuna vitu vingine unajua tunavyokaa katika media hizi au katika michezo tunavyozungumza, tukae kuna viwango vya kuzungumzia, si tunavyozungumzia mpira. Wale wenye kiti, vilabu, vitu vyote wanatakiwa wakae wazungumze maneno mazuri ya kumwambia yule rais wao wa Yanga kama sisi tuna 1 2 3. Sio unakaa kwenye media kazi yao kutukana, kumwambia sio anacheza baikoko, sio afanya kitu gani. Yale si maneno ya kimpira.
Unawaambia Kalia aje.
Wanamtusi Karia katika maneno mengine wanayozungumza. Lazima kuna wakati twende na heshima na mipira. Mpira tuzungumzie mpira. Kama unaingia kwenye matusi, yale maswala hayapendezewi nayo kumzungumzia mtu kama yule.
Ndio.
Hapastahili kabisa kimpira.
Hii yote kwa sababu wanamuona wametoka kimataifa au ni nini sababu inawachochea?
Wale zaidi sana kimataifa sababu hawamo. Kujigamba kwao au walijimamba fai sana kimataifa. Sasa wapo sehemu ya kudondokea na ujuma yao jinsi ilivyo. Sasa naona bora tugonge huku sehemu ya kuwatesa watu. Halafu na wanachama wa Yanga wote jinsi alivyo, maneno yao wanaizungumza. Hata kama Chula leo ende pale klabu ya Yanga afoke kwa neno fulani, basi watu wa Yanga wote akili zao zinakuwa moja kama Chula tu.
Wanakuambia hivi ili kuwafunga wao mdomo, mfike fainali afu mchukue kombe. Kwanza hii wana mashaka nusu fainali mnaweza msipite.
Haya maneno yao kwanza walianza kusema hivi, walianza kusema tokea sisi hatujafika kule. Walisema Simba walikopo wanakaa wale na kalkuleta kabisa kupiga mahesabu. Kama Simba hapa anatoka, Yanga anabakia. Na paka siku za mwisho katola panda ndege pale airport, Hemedi Ali na Ali Kamwe. Ali Kamwe alizungumza maneno, kasema Hemedi Ali wewe ndo mwisho wako hapa kupanda ndege leo hii. Anamwambia nani? Anamwambia Hemedi Ali, kama Hemedi Ali leo kupanda ndege wewe ndo mwisho. Sasa Hemedi Ali mwenzake kapanda ndege ipo kule. Yeye tulimkuta mtaani anaendesha basikeli, anauza shikilimu za Bakhresa. Sasa nani mwenzake alikuwa pale ipo juu?
Tofauti.
Tofauti hiyo. Sasa baada ya kutoka kule katika mashindano ya Jigambo, sasa hivi hawana neno la kuzungumzia, ni kazi yao ni vurugu tu kwenye vyama vya michezo.
Wanafanya figisu.
Wanafanya filigisu azimu hiyo. Na sisi kule wanavyofanya vile, sisi hawatutoi mawazo hayo. Uongozi wetu sisi kama wananyamaza kimya, hawajibu neno lolote. Si sasa hivi tunavyokwenda tunafuata sheria 17 za mpira, wake piga kesi tunawaacha tu. Sasa kama mtu juzi kaenda kule anamtukana mkuu wa mkoa yule, usema msemaji yule.
Ana haki ya kufungiwa ile.
Yule msemaji mwenyewe kwanza kakimbia anajificha mpaka sasa hivi haonekani. Unaenda kule kujua kuna vitu vingine, zungumzia mchezo, usimzungumzie mtu kiwando fulani. Mkuu wa mkoa ni sifa yake ni kubwa. Yule kateuliwa na mama, ni cheo chake ni kikubwa. Yule anatembea damu na hapa katika ofisi yake. Yeye kaenda ofisini kwake anavyo vitu kama hivyo.
Kuna maneno mengine jitizame, kuongea kwake asione ni sifa, chanzo chake kitamponza.
Anakwambia ameingia kwenye mfumo RPC.
Mfumo gani wako na wewe? Mfumo gani?
Anakwambia kaingia, kwa nini hawaidi milioni 60?
Sasa kwa hili Simba tunaidiwa Simba na mkoa ngapi? Simba tunabadilika, tunalalamika sisi. Simba sisi tulivyokwenda kule kucheza na Tabora yenyewe iliahidiwa milioni 50. Simba ililalamika. Tukaja hapa Dodoma hapa tukacheza mpira, kuna timu iliahidiwa hela vyetu tulilalamika. Tulilalamika sio na Simba. Kuna timu tulicheza nao hapa vile vile mwisho hapa timu ya Tanga iliahidiwa hela, Simba walilalamika. Sio la kuahidiwa hela, changamoto hizo walianza watu wa Yanga. Sasa vitu kitu gani cha kulalamika? Umtukane mkuu wa mkoa. Hivi vitu kwa vigezo vya kumpa motisha wachezaji. Hiyo ni motisha kutoka kwa wachezaji, ile kwetu sisi ilikuwa ni chanzo. Kishakaa ndani ya mioyo ya watu. Watanzania wengi swala motisha inakuwa ni swala lipo. Wakicheza Simba na Yanga vitu hivyo vipo. Sasa hivyo sio vigezo.
Wamekosea. Msemaji ajui majukumu yake, ajui kauli.
Yule hawezi, yule alitakiwa akae kule. Nakumbuka yule katu anatoka Azam, wasemaji wenzie wa Azam, iko kipengele umwekee kumgee.
Mwachie Manara.
Wasemaji wenzie wa Azam wakopo wajili wenzie walimwambia, wewe unavyokwenda Yanga klabu kubwa, lakini kuna maneno ya kuzungumza uyatizame, tunakujua wewe kinywa chako sio tofauti. Kinywa chako hakistahili kuongea, kuna maneno kuvumilia uwezi. Yule anavyozungumza maneno na pale tunavyompiga kee, hajui kama ujumbe ule unaezungumza kwenye jamii, je, unawafikia sahihi? Au je, namzungumzia je yule mwenzangu link yangu ya kikazi ipo sahihi? Hana kurupuka na maneno yake anakuwa hayapo kabisa katika agenda na mambo ya mpira.
Hayapo kabisa. Ally Kamwe kajikanyaga.
Kaji kanyaga. Yeye atoke kule akishacheza, asubiri saa moja na maoni yake asafishe, akae na ndoo ya maji kabisa, asafishe maoni yake vizuri, asubiri saa moja mwanamume ananguruma.
Baadaye akija kufungiwa na lami.
Analalamika. Wewe wa leo wakati pale leo afagie uwanja. Sisi leo tupo kule tutacheza vitu.
Bwana Sheikh Ayubu, shukrani.
Sawa sawa, tupo pamoja ndugu yangu.
Haya, poa.